Simba baada ya kushinda katika mchezo wao wa kiporo siku hii ya leo dhidi ya KMC. Simba anatakata kwelikweli kwa ushindi wa mabao 2-1. Nipo na Mikoi Kisugu.
Dodo ingekuwa na niambie mama.
Salamu. Safi mzima.
Sawa, mambo vipi?
Dakika 90 mnatakata. Ushindi wa mabao 2-1 si haba Kikoi.
Jambo jema, ni jambo zuri. Nafikiri mmeona ratiba ilivyokuwa ngumu. Tulikuwa na mechi 4 ndani ya siku 13 14. Vijana wa Simba wamepambana, kuna namna ambavyo wanachukua point 3. Kwetu kama mashabiki imekuwa jambo jema, imekuwa jambo la furaha. Tunawapongeza vijana kwa namna ambavyo walivyopambana na kuweza kuona namna ambavyo kuweka matumaini kwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Kuna watu waliamini mnyama Simba huenda akadondosha angalau ama akapoteza angalau katika mchezo mmoja. Hii imekaaje Mikoi?
Waendelee kuamini ambacho wanachokiamini, lakini kinachotokea katika uwanja ndio hicho ambacho wanachokiona. Kwa hiyo wao wacha waendelee kuwa na imani yao, wacha waamini, lakini sisi kama Simba tutaendelea kuonyesha uwezo wetu kwenye pichi. Unaona, tuna furaha.
Mpaka hivi sasa tofauti ya alama moja dhidi ya mtani wako, mbio za ubingwa zimekaaje?
Bado tunapambana kwenye ubingwa, kwa sababu siku zote najua ubingwa unapatikana baada ya mechi kwisha, kwa maana ya ligi kwisha, na kuna pointi nyingi ambazo mwingine hawezi kufikia. Kwa hiyo bado ubingwa uko wazi, yeyote atakayecheza vizuri atachukua ubingwa, lakini sisi kama Simba, nia na mazumu yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua ubingwa. Inshallah, mimi naamini mipango iliyokuwepo mwaka huu tutakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Alama moja haikutishi ama kutii pressure Mikoi?
Siamini kama anaweza kunitisha. Hatuamini kama nitisha. Tulikuwa na muda mrefu, nafikiri umeona namna ambavyo tumeshindwa kumsogelea Yanga. Lakini bado bwana huyu bwana Mawa Kigamboni bwana ana hatari.
Mbona mimi ni bandiki?
Wewe haumo.
Mikoi, mnaelekea sasa Morocco katika mchezo wenu dhidi ya RS Berkane, mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes.
Hii imekaaje?
So mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Ni mechi ya mkondo wa kwanza wa fainali dhidi ya RS Berkane. Unajua tunakwenda ugenini. Naona mwalimu alikuwa amefanya rotation. Bahati nzuri Faraja aliyopo mwalimu Fadlu Davids ameshafanya kazi kwenye nchi ya Morocco. Mimi naamini kwamba Berkane anawajua vizuri, tabia za Arabu anajua vizuri. Mwalimu atajipanga katika mechi ya mkondo wa kwanza. Naamini tutakwenda kufanya vizuri, lakini mechi haitakuwa rahisi. Niwaambie tu wana Simba, tubaki kwenye dua na sala, tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Mimi naamini mwaka huu, mwaka ubaya ubwela, kuna jambo kubwa naenda kuifanya kwenye bara la Afrika.
Ndio, tunamuona mwalimu Fadlu Davids katika mechi zake za hivi karibuni akianza na Steven Desse Mukwala katika kikosi chake cha kwanza. Leo hii Mukwala amefunga magoli mawili. Inamuongezea kujiamini kuelekea katika michezo yenu ya kimataifa.
Yes, inaendelea kujiamini kwenye mechi za kimataifa, lakini usifaa lingine mwalimu anafanya kurotate wachezaji. Nafikiri umeona namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo mwalimu hawezi kung'ang'ania kikosi, na ndio maana alikuwa anampa nafasi mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja amuonyeshe uwezo wake. Leo Mutale watu wamemuona, Desse Mukwala watu wamemuona, Ateba watu wamemuona, Fernandes Bora watu wamemuona, lakini yote kwa yote ni kuwapongeza tu wachezaji wa Simba.
Watani zenu msimamo upo pale pale bwana Mikoi.
Yes, waendelee kuwa na msimamo. Wao wanawatangazia watu hawachezi, lakini katika uwanja tunakutana nao. Nini wanafuata? Wao wanasema hawachezi. Sio? Kwa nini wanafuata katika viwanja? Wanakuja kuangalia nini? Watu waendelee wasicheze. Sisi watu wa mpira tuendelee kucheza. Wao waache kama majumbani, sisi tunakuja uwanja wa KMC. Ni watu wawili tofauti. Na maana juzi nimeanza kusema kwamba sisi tunachoamini Simba bado tumebaki kwenye football. Simba tumeondoka kwenye sports. Kwa hiyo sisi watu wa football tunaendelea kupambana na tutaendelea kucheza.
Ukiwa kama mtu wa mpira, katika mechi za hivi karibuni tunamuona Musa Pinpin Kamara akiruhusu mabao kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa ambao mtaenda kukutana na washambuliaji hatari. Haileti pressure?
Haileti pressure. Mimi nafikiri technical bench la Simba limetimia. Wanamuona namna ambavyo mistake anafanya Kamara, na imani kwamba watarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, watakwenda kuzungumza. Mimi nafikiri kile jambo litakaa vizuri.
Kila jambo litakaa vizuri.
Yes.
Kila jambo litakaa vizuri.
Litakaa vizuri.
Augustine Okejepha unamuonaje pale katikati?
Ni mchezaji mzuri, hakuna mchezaji aliyekuwa Simba kwa bahati mbaya. Kila mchezaji amekaa Simba kwa uwezo wake. Tunawapongeza sana management ya Simba, walikwenda kufanya machaguo sahihi. Mchezaji bora anakuwa kwenye timu bora. Kwa hiyo Okejepha ni mchezaji mzuri, yuko kwenye timu nzuri. Yes.
Leo KMC walikuwa wapi mbele ya Simba?
Mimi nafikiri wana timu nzuri, wana timu ya kupambana, lakini otherwise walikutana na timu nzuri zaidi. Walikutana na watu ambao wana fainali ya shirikisho barani Afrika. Ni watu ambao wameongeza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutakwenda vijana watacheza, tutakwenda kupambana katika hilo.
Na hii furaha ya nini Kisugu?
Mechi 4 sio mchezo ndani ya siku 13. Vijana wamepambana, wametoa jasho na damu. Na bahati nzuri Tumemfunga shangazi na mama mdogo.
Shanga kwa kumaanisha nini Mikoi?
Kafungwa shangazi na mama mdogo hiyo.
Kafungwa nani na nani?
Nimesema kafungwa shangazi na mama mdogo. Wale wale gusa achia, hatuendi uwanjani, wako nyumbani, sina burudika tu.
Kwani wanakutisha na misimamo yao?
Gusa achia, hatuendi uwanjani, sisi tunacheza mpira.
Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu.
Nasema gusa achia, baki nyumbani, waache Simba kaangalie mpira.
Ndio, kuna watu waamini bwana mnyama kulileta kombe hapa.
Yes, waendelee kuwa na imani yao. Muda utakwenda utaongea. Hii ni Simba Sports. Hawa ni klabu ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hawa ni wana fainali wa shirikisho barani Afrika. Nasikia nao wanataka kwenda kupiga picha na kombe.
Mimi nataka.
Wao. Sasa kumbe
Mwalimu Fadlu Davids unamzungumziaje namna ambavyo
moja katika walimu bora kabisa kwenye bara la Afrika, lazima mzungumzie Fadlu Davids. Mimi nafikiri umeona namna ambavyo registration ya Simba ilivyofanyika. Hakuna mtu yote ambaye aliweza kuamini kwamba Simba angefika hapa ambao wamefanyaje? Wamefika. Leo Simba bado tuko katika mbio za kupambania ubingwa wa NBC. Leo Simba tuko kwenye mbio za kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Leo Simba bado tupo katika kinyang'anyiro cha CRDB Federation Cup. Mimi naamini waandishi wa habari kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, Fadlu Davids katika siku ya Simba Day alisema mwaka huu tunakwenda kufanya makubwa sana katika mpira nchi. Kuna watu waliamini kwamba yale maneno yalikuwa propaganda, lakini Fadlu Davids amekwenda ku approve na kuonyesha namna ambavyo uwezo wake ulivyokuwa sawa sawa. Sisi wana Simba tunasema cha kumlipa hatuna. Kazi yetu ni kuendelea kumsupport. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Leo Simba tumekuwa tishio kwenye bara la Afrika. Lakini Waswahili wanasema siku zote unapozungumzia kumsifia anayekimbia, basi lazima umsifie anayemkimbiza. Lazima tumtaje Mohamed Dewji almaarufu Mo. Anafanya kazi kubwa mzee huyu. Hatumzungumzi kwa asilimia moja kwa namna ambavyo inavyotakiwa azungumzwe. Leo katika klabu za Afrika Mashariki na Kati, moja kwenye klabu yenye benchi bora katika bara la Afrika ni Simba Sports chini ya Fadlu Davids. Maana yake kuna pesa nyingi inatumika kwa namna ambavyo Simba inavyoendesha. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Mohamed Dewji kwa kazi kubwa, kazi nzuri anaifanya. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Wakati anapewa hii timu kama mwekezaji, alisema awamu ya kwanza anataka kuhakikisha Simba inakwenda kwa klabu bora katika bara la Afrika. Awamu ya pili anarudi kwa mwenyekiti wa bodi, anasema Simba anaenda kuiona kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika. Waandishi wa habari, Simba Sports anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo.
kauli unaitolea wapi Mikoi?
Tuna timu bora, tuna management bora, tuna technical bench bora,